Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz na Zuchu wameonekana sehemu moja, na hapa ni nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz Madale, na kuna sherehe ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo. Mpaka sasa hivi hatujajua hii sherehe ilikuwa inahusu nini haswa, lakini mama Diamond Platnumz alialika ndugu pamoja na jamaa. Kuna video na picha mbalimbali ambazo tumeona namna gani ambavyo ndugu walikuwa wengi na jamaa walikuwa wengi katika kufurahia, lakini tukashangazwa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuonekana pia katika hiyo sherehe, na mpaka sasa hivi tunajiuliza hii sherehe ilihusiana na nini? Mbona Zuchu amehudhuria pale na Diamond Platnumz pia amehudhuria kwenye hii sherehe? Mpaka sasa hivi hawajatuweka wazi kwamba ni sherehe ya nini, lakini kuna kitu kimetokea. Kuna kitu ambacho Zuchu amefanyiwa na watu wengi hawajapendezwa na kile kitu ambacho Zuchu amefanyiwa. Sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu si mtu na mpenzi wake. Hili lilijulikana mwanzoni kabisa baada ya Diamond Platnumz kupitia Instagram akatueleza Watanzania kwamba sasa hivi tumchukulie Zuchu kama dada yake na yeye Diamond Platnumz ni kama kakake Zuchu, hivyo hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo sasa hivi watafanya kazi tu, lakini kwenye ishu nzima ya mapenzi na ishu nzima ya mahusiano hilo swala halipo kabisa. Watu wengi wakasema Zuchu, haya yote tulikwambia kwamba kuna siku itakuja Diamond Platnumz atakukana na atakukataa kabisa, lakini Zuchu hukutuelewa, Zuchu hukutusikia, ndo kwanza ukazidisha mapenzi kwa Diamond Platnumz ambaye leo hii haupo naye tena. Hilo ni jambo ambalo Watanzania walimwambia Zuchu kwamba haya mambo yote tuliona mwanzoni kabisa kwamba wewe na Diamond Platnumz hauwezi kudumu. Lakini leo kuna kitendo ambacho Zuchu ni kama amefanyiwa hivi. Kwanza kabisa kwenye picha mbalimbali ambazo tumepata kuziona na video mbalimbali ambazo tumepata kuziona siku ya leo, kuna ishara ambayo imeonekana kama Diamond Platnumz alikuwa anamkataa kabisa Zuchu, kwamba Diamond Platnumz hakutaka kabisa ukaribu na Zuchu siku ya leo katika hiyo event ambayo imefanyika Madale. Watu wengi wanasema kwa nini hatujapata picha ya ukaribu mwanzoni kabisa, hatukupata picha ya ukaribu ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hadi sherehe ambapo ilikuwa inaelekea kuisha, bado hatujaona picha ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mpaka sasa hivi watu wengi wanasema kwamba kuna kitu ambacho kweli kinaonekana hakijakaa sawa, kwamba Zuchu huenda alimkuta Diamond Platnumz ana makosa ya hapa na pale, na huenda hiyo ndio sababu ambayo ikapelekea wao kuachana, na mpaka sasa hivi Diamond na yeye hajaonekana kabisa kupiga picha ya karibu na Zuchu. Sasa kitendo cha wawili hawa kutoonekana kwa pamoja, lakini walikuwa eneo moja sawa, lakini kutoonekana kwa pamoja katika picha ya pamoja au video pamoja au wakiongea na vitu kama hivyo, watu wanasema kwamba kweli hawa watu hawako sawa. Lakini hichi kitendo ni kama Diamond Platnumz anazidi kuonesha dharau kwa Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz hakuwepo Tanzania, ameingia juzi tu hapa, na alipoingia Tanzania bado inaonekana bado hana mawasiliano mazuri kabisa na Zuchu, na kama ambavyo unaona ameenda kwenye hii event, lakini hata hajahangaika kuonana na Zuchu, kukaa karibu na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo inaonekana kabisa hajalifanya. Lakini kuna picha ya Zuchu hapa, ukitazama vizuri utaona kabisa hata Zuchu na yeye pia hana raha kama ilivyokuwa zamani alivyokuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Unaona kabisa alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, lakini ukilinganisha na sasa hivi inaonekana hana raha kabisa, na kitendo ambacho amefanyiwa siku wa kuamkia leo ni kama dharau hivi, kama Diamond Platnumz hajataka ukaribu naye na hajataka kupea attention kukaa karibu na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema kuna nini ambacho kinaendelea na sisi hatukijui, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini sasa hivi wote wako mbalimbali. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakia siku njema.